Ya, karibu sana ndugu mdau wa ArrivalTV. Mimi naitwa Divine na unatazama ArrivalTV. Hapa tunasanuana mambo kibao kuhusu masuala ya wasafiri, unataka kwenda nchi tofauti tofauti duniani, Marekani, Japan, Afrika, popote pale ambapo unataka kwenda, sisi tumejitoa muhanga kuhakikisha kwamba tunakupa information unazozihitaji kwa ajili ya masuala ya visa, kwa ajili ya masuala ya tiketi za ndege, lakini kukusanua kiujumla, yani usikae idle pale unapotaka kusafiri. Kuna vitu sisi tumepita ili wewe usipite uweze kuenjoy. Unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Hiyo ndio kitu pekee unatakiwa kufanya. Mengine tuachie. Wanasemaga mzigo mzito mwachie Mnyamwezi. Niachie mzigo mzito wa kukuelewesha, kukupa taarifa unazohitaji kwenye masuala ya safari. Karibu sana. I'm so excited to have you here. Lakini pia asanteni kwa wale ambao mna subscribe, naona channel inakuwa, naona comment ni nyingi, so I'm so excited to have you, na nafikiri tutafika mbali kwa support yako binafsi. Kama ndo mara yako unanitazama, naitwa Divine na unatazama ArrivalTV. Naomba sana sana usubscribe, ucomment, ulike na kuweza kushare ili tuweze kugrow pamoja. Utaona kwamba kuna video nyingi nimezungumza kuhusiana na masuala ya ndege, masuala ya visa ya Marekani, nimezungumza mambo kibao ya kufanya unapotaka kujiandaa kwenda safari za kimataifa. Sasa hivi niko Tanzania na hivi karibuni tutakuwa na interview mbalimbali za watu ambao mtaziona hapa hapa ArrivalTV. We are glad you're here. Ukifika hapa, swali lolote ulilonalo kuhusiana na masuala ya safari, sisi tutaweza kuwa partner kwenye eneo zima la kukusaidia. So leo nataka nizungumze kuhusu nini? Nataka nizungumze kuhusu kitu kinachoitwa United States address. Nataka nizungumze namna sahihi ya kutaja address za Marekani. Kwa nini? Kwa nini nazungumza hivi? Kwa sababu unapoenda ubalozi wa Marekani, watakuuliza where will you be staying in the United States of America, kwamba utakuwa unaishi wapi pale Marekani. Lakini pia unapoandikiwa barua ya mwaliko ujue kuna address ambayo inawekwa pale. Sasa address zetu Afrika ni tofauti sana na address za Marekani. Yaani tunachomaanisha tukisema address Afrika na wanachomaanisha wakisema address Marekani ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwanza mfumo wa anwani za makazi katika nchi za Afrika bado haujawa rasmi. Kwa mfano, kwa nchi ya Tanzania nimeona juzi kati kwamba wamezindua anwani za makazi, lakini kwenye nchi zingine sina uhakika kama wameshakaa kwenye system nzuri. Kuna vitu kadhaa hapa nitazungumza kwa kifupi sana. Nitazungumza kuhusu GPS, watu wanavyotumia GPS Marekani, lakini zaidi sana nitazungumza kwenye kitu kinachoitwa address, namna ya kutaja address ya Marekani, kwa sababu unapoenda ubalozi wa Marekani watakwambia unaenda address ipi, na ukishafika Marekani unapotaka ku-exit kutoka port of entry watakuuliza where will you be staying in the United States, wakimaanisha wanataka address. Sasa nataka nikuepushe na kashikashi ambazo zinaweza zikakutokea kwa kutokujua tu kutaja address sahihi. Wamarekani huwa hawapendi ukosee vitu vyao na wanataka utaje kama vilivyo. Sasa kwa nini ufike pale ushindwe kutaja wakati mimi ArrivalTV nipo kwa ajili yako? Wewe unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kusubscribe, kulike na comment na kushare. Basi umemaliza. Mengine niachie. Niandikie comment hapo nini unataka kujua na nitakujibu haraka iwezekanavyo. Nikichelewa kidogo ni kwa sababu ya mambo ni mengi, lakini lazima nije. Twende moja kwa moja kwenye topic yangu leo, mpangilio wa kutaja address za Marekani. Kwanza kabisa, kikwetu kwetu sisi Afrika, ukisema address, ukisema anwani, ni kama vile unaongea dude fulani ambalo halieleweki, kwa sababu wote tunajua kwamba sisi ukitaja anwani maana yake unamaanisha sanduku la posta. Sasa Marekani ukitaja anwani maana yake unamaanisha unakoishi. Umenielewa vizuri? Lakini huku ukitaja anwani, na huku ni wachache sana wenye anwani, na wengine wengi wenye anwani ni makampuni, utakuta likampuni ndo lina address. Unaona mpaka pale? Na umuhimu tu wa hizi address unakuta kama vile bado haijakaa vizuri huku, lakini kule Marekani address is all about what you need for you to be able to stay. Kwa sababu kwa mfano unataka kwenda sehemu, nani utasimama barabarani umuulize hivi mtaa wa kwenda sijui Mbagala ni wapi. Hakuna mtu utamuuliza Marekani Mbagala ni wapi. Hakuna mtu utamuuliza eti kwa Azizi Ali sijui ni wapi, si Mwananyamala kwa nani ni wapi. No, lakini address ndo zinakuongoza kwa sababu zimeunganishwa na GPS. Una uwezo wa kuendesha gari Marekani ukaenda popote unapotaka bila kuulizia mtu yeyote akupeleke, kwa sababu zile address zao zimeunganishwa moja kwa moja kwenye mfumo wa GPS. Lakini huku sasa unakotoka kwenda huko Marekani, huo mfumo haupo. Ndio maana nataka nikusanue namna unavyoweza kutaja hiyo address. Leo sikufundishi masuala ya GPS, na kufundisha tu namna ya kutaja address, na ukiona address ya Marekani wanamaanisha kitu gani. Nisikilize kwa makini. Mimi naitwa Divine, unatazama ArrivalTV. Tafadhali sana subscribe, like, comment, share. Let's grow together. Sasa kwenye mpangilio wa address za Marekani inaanza namba ya nyumba au namba ya jengo. Umenielewa vizuri? Namba ya nyumba au namba ya jengo. Na hizi namba za nyumba au namba za jengo ziko nne. Kwa mfano kama umepewa sasa hivi barua ya mwaliko wa kwenda Marekani, utaona kwamba kwenye chini ya barua address ya huyo mtu ambaye anakuhosti utaona kuna namba nne. Baada ya hizo namba nne, kinachofuata ni mtaa. Kwa hiyo mpangilio wa address za Marekani unaanza namba ya jengo au namba ya nyumba. Umenielewa vizuri? Namba ya nyumba inaitwa physical address, namba ya nyumba. Ikija namba ya nyumba inakuja mtaa ambao hiyo nyumba ipo au hilo jengo lipo. Ikitoka mtaa ambao hiyo nyumba ipo inakuja mji. Umenielewa vizuri? Inakuja mji ambao hiyo nyumba ipo. Ikitoka mji inakuja state, state ambayo hiyo mji upo. Yaani namba ya nyumba, mtaa ambayo nyumba ipo, mji ambao mtaa upo, sawa, state ambao huo mji upo. Naomba unielewe tena, nitarudia tena vizuri sana uweze kuelewa. Huu ni mpangilio wa namna ya kutaja address Marekani. Inaanza namba ya nyumba au namba ya jengo, inafata mtaa ambao hiyo nyumba ipo, inafata mji ambao huo mtaa upo, alafu inafata state ambao huo mji upo. Hivyo ndivyo mpangilio wa address za Marekani zilivyo. Sasa basi, mara nyingi hizi namba za majengo au za nyumba Marekani zinakuwa nne. Kitu cha mwisho kabisa kwenye address ya Marekani kitu kinaitwa zip code area. Umenielewa vizuri kwamba hizi zip code ziko very unique, kwamba kila area ina zip code yake. Kwa hiyo unapotaja sasa unatakiwa utaje hivi vitu vyote japo ni kwa kifupisho, lakini uvitaje vizuri. Na ushauri wangu ni kwamba kama sasa hivi ulipo hapo unasafiri kwenda Marekani, pale kwenye port of entry wakikuuliza address, usianze kuchukua barua ya mwaliko uanze kusoma address. Jaribu kuzicram, kuziweka hizi address kichwani kabla hujapanda ndege. Na pia hata kama unaenda ubalozi wa Marekani kwa ajili ya visa, jaribu kuweka hizo address kichwani. Mbona una mambo mengi umeweka kichwani? Umbea umeweka kichwani, unanielewa? Timu zote za mpira duniani unazijua, mpaka wachezaji unawajua. Umenielewa vizuri? Sasa kuna vitu vingine ambavyo ni very important. Sisemi sio muhimu kujua majina ya wachezaji, lakini kuna vitu vitakuja kukusaidia one of the days. Mimi naitwa Divine, unatazama ArrivalTV. Tafadhali sana naomba subscribe, like, comment na kushare. Let's grow the family. Leo nazungumza kuhusu mpangilio wa address za Marekani na namna ya kuzitaja vizuri katika ubalozi wa Marekani au katika port of entry unapoingia Marekani. Hii itakusaidia sana kwa sababu you don't like to miss your entry because you missed to mention the address correctly. Yani mimi najaribu kukuondoa vitu ambavyo vinaweza vikakusababisha ukamiss opportunity yako ya kwenda Marekani kizembe namna hiyo. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kinachoanza ni namba ya nyumba au jengo, then mtaa ambayo hiyo nyumba ipo, then mji ambao huo mtaa upo, then state ambayo huo mji upo, mwisho kabisa ni zip code. Namna ya kutaja, kwa mfano namba zinakuwa nne, namba za nyumba. Kwa mfano kuna namba moja nitakupa hapa ya mfano, hii ni address ya mfano ambayo nimeichukua nikutajie. Hii ni 3220. Umenielewa vizuri? Usije ukasema, yani kuna namna pia ya kutaja hizi namba za Kimarekani. Kwa mfano hii ni 3220. 3220. Kwa hiyo hizi unataja mbili hivyo kwamba 3220, 3220. Umenielewa?
3220, kwamba 20, 32 20. Zikiwa namba 4 unazitaja hivyo, lakini zip code zinakuwa ni namba 5. Sasa namna ya kutaja hizi namba 5, unataja hizo namba mbili za mwanzo, alafu hizo tatu zilizobaki unazitaja kwa pamoja. Kwa mfano, nitakupa mfano hapa kuna 35 906. Kwa hiyo hapa nitasema hivi 35 906, 35 906. Umenielewa vizuri hapo? 35906. Utaona kwamba nimezitaja hizi 35 kivyake, alafu hizi zingine nikaziunganisha. Hivi ndivyo Wamarekani wanavyotaja namba zao za address. Umenielewa? Usiende ukasema si, yani ukiitaja kinyume na hapo watakuelewa kwa sababu wanajua wewe hujaishi Marekani, lakini huwezi kujua utakayemkuta siku hiyo ameamkia wapi. Kwa mimi najaribu kukusanua ili uweze kuelewa vitu kama hivi. So address kwa maana ya namba ya nyumba zinakuwa namba 4, zip code zinakuwa namba 5, mara nyingi zinakuwa namba 5, lakini namna uelewe ni kwamba inaanza namba ya nyumba au jengo, inakuja namba ya mtaa, inakuja jina la mtaa ambayo jengo lipo, alafu inakuja mji ambao mtaa upo, alafu inakuja state ambayo mji huo upo, alafu inakuja zip code area. Kwa hiyo ukimpa mtu Marekani hii, maanake ni kwamba anafika mpaka nyumbani kwako ulipo. Tofauti na huko Afrika, kwanza unataja sijui PO box ya ngapi ngapi, sijui hilo li PO box, mtu akienda pale anafika labda anakuta hata ni ofisi tu liko hapo, hayupo mtu anaishi. Hizi zinaitwa physical address, hizi ni location na zinatumika sana kwenye GPS. Ukishataja coordinate hizi kwenye GPS, mtu akiweka tu kwenye GPS mara moja ni rahisi kuja mpaka ulipo na hautapotea. Tunaenda pamoja. Hii wamerahisisha sana, kwa hiyo hautasumbua mtu, si wapi ni wapi, si nipite mtaa gani, no, hautasumbua mtu kwa sababu tayari address umeshaifahamu. Mimi naitwa Divine, unatazama ArrivalTV. Please, kama ndo mara ya kwanza una join, naomba sana usiondoke bila kusubscribe, kwa sababu huwezi kujua labda kuna kitu ambacho kesho utakitaka kuelewa kuhusu safari, na kwa bahati mbaya utakuwa huja subscribe, kwa hiyo hauko connected. Faida za kusubscribe ni kwamba unakuwa connected, one of the days you may need something. Lakini pia faida nyingine ni kwamba we grow the family together and make it happen. So thank you so much guys. Kwa dakika chache tu nataka niongee kuhusu address za Marekani, namna ya kutaja address za Marekani, na kama ulivyosikia inaanza namba ya jengo au nyumba, alafu inakuja mtaa ambao nyumba ipo, alafu inakuja mji ambao mtaa upo, alafu inakuja state ambao mtaa ambao mji upo, alafu inakuja zip code number ambazo zip code zinakuwa namba 5 na house number zinakuwa namba 4. Mpaka hapo mdau wangu, kama utakuwa na swali zaidi kuhusu masuala ya address, tafadhali niandikie comment. Lakini ukienda ubalozi wa Marekani, hizi namba mbili jifunze sana kuzitaja, yani itaje hiyo address kamili kabisa, bila kukosea. Na hizi state na mitaa zingine zinakuwa ni kifupi, mfano kama Alabama unakuta ni LA, unaona, so zinakuwa ni kifupi. Kwa hiyo you can mention, you can learn to get them into your head, so that will be so much easier for you to speak the address. So thank you so much guys, I love you so much, and thank you for subscribing, like and share and comment. I'm looking forward to see you again. Leo nilikuwa nazungumza juu ya nini? Juu ya address. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuchagua ArrivalTV. I love you all.